Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 63. Sehemu ya 62 tulipoishia, tulimuona kijana ambaye anaitwa James akiwa pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Congestus, ambao walipelekwa moja kwa moja hadi mahabusu na wakaendelea kukaa humo. Pia kwa upande mwingine tuliweza kumuona Rashidi akiwa amefungwa gerezani baada ya kugombania mtoto na Omari, ambaye mtoto huyo alikuwa ni mtoto wa bwana Omari, lakini akiwa anamgombania kwamba mke wake amemsaliti na hatimaye akaamua kwenda kuzaa na huyo Omari. Kwa hiyo kumbe sio mtoto wa kwake. Rashidi huyo akiwa anagombana na mke wake Shigerwa Maganga. Na eneo jingine tukamuona Sadamu amerudi kutoka Mazingani na amekuja amefika akiwa na mke wake, na hatimaye akafikia Jumbigwa na akapanga maeneo ambapo alipata sehemu ya kupanga, akapanga chumba ambapo alifika na kusikia mdogo wake kakamatwa kwa sababu ya kumpiga mke wake, kwamba amewagombanisha mwanaume Omari pamoja na huyo mdogo wake Rashidi, kwamba wamefikia hatua ya kugombana wakiwa wanagombania mtoto. Kwa hiyo akapata taarifa kwamba amepelekwa kituo cha polisi na hatimaye akafungwa. Kama unapendezwa na makala au simulizi ambazo unazipata kupitia kituo hiki kimeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, unaweza ukasubscribe ili uwe mwanafamilia ambaye atakayeendelea kufuatilia kituo hiki kupata simulizi na makala mbalimbali ambazo zinazotokea katika kituo hiki. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Tuianze sehemu yetu ya 63. Baada ya kumgundua kwamba Mwalimu Kagila ndiye ambaye aliyefanya mpango hatimaye moja kwa moja wa kuwapatia ujauzito wale wanafunzi ambao walikuwa amewateua kwamba ndio watakaokuwa wanaenda kwenda kumsahihishia, moja kwa moja hata Peter Kagila naye moja kwa moja alihukumiwa kuweza kwenda kufungwa gerezani. Lakini bwana Joseph Peter Kagila moja kwa moja aliamua kuhama shule na hatimaye kwenda katika shule nyingine kabla Edisia Kabwanda hajafungua hiyo kesi ya kuhusiana na kwenda kumfunga kutokana na kuwapatia wanafunzi ujauzito. Hapo ndipo ambapo Jackson pamoja na wenzake kina Muridhi walipoachiliwa moja kwa moja waweze kurudi, kwa sababu tayari walikuwa wanaitwa ofisini kila leo kuweza kuwachunguza na kuwachukua maelezo kama endapo hao mabinti waliopata ujauzito itakuwa aidha ni Muridhi au itakuwa ni Jackson ndio ambao wamewapatia ujauzito. Tukirudi pande za Jumbigwa, tayari Sadamu amefika na amekuta mdogo wake hayupo, lakini alipokuja kwenda kutazama katika mashamba ambayo alikuwa ameyaacha, alikuta mashamba aliyoyaacha pamoja na viwanja baadhi yake vimeuzwa, na hatimaye Rashidi hakujua, huyu Sadam hakujua kwamba mdogo wake Rashidi alikuwa anapeleka wapi hizo fedha, kwa sababu alikuwa akimtumia mzee Mkaraba fedha Sadam huyu ili mzee Mkaraba aweze kumnunulia viwanja pamoja na mashamba, akiwa na maana kwamba anataka atunze aseti ambazo baadaye zitakuja kumsaidia. Lakini cha kuja kushangaa, alikuta mdogo wake ameshaziuza baadhi ya aseti na hatimaye hazipo.
Lakini hakukata tamaa. Mwisho wa siku alienda na akamsaidia ili aweze kumtoa katika gereza ambapo walipokuwa wameenda kumfunga ili aweze kumtoamo, na ni kweli alifanikisha na hatimaye walimtoa Bwana Rashidi. Baada ya kufika nyumbani kwake alikuta huyu mwanamke wake Shigerwa Maganga alishagaondoka na aliondoka na kila kitu. Maana yake aliikuta nyumba iko patupu ambapo haikuwa na chochote kile. Bwana Victor pamoja na Mzee Mkaraba, kwa vile walikuwa ni marafiki, moja kwa moja waliwafuatilia watoto wao na wao wakaenda kuwapatia dhamana, na hatimaye hao watoto wakawa na wao wametoka, wakatoka wakalipiwa dhamana, hatimaye wakatoka. Tukiendelea kuwepo upande wa Jumbigwa hapo hapo, Bi Susan alianza moja kwa moja tena kwenda kwa Bi Niorerwa kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa za kuweza kuwafifisha Jacobo, Jackson pamoja na Jessica ili wasiweze kusoma na kumaliza. Na kweli Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake aliendelea kuona yale mambo ambayo yalivyokuwa yakitendeka, namna jinsi alivyokuwa akileta madawa na hatimaye anayaweka, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kikitokea. Lakini mwisho wa siku, kumbe hayo madawa manake Bi Niorerwa alikuwa anampa binti yake Bi Susan kuleta madawa kwa ajili ya kuweza kuyatengeneza, lakini kumbe hayo madawa yataenda kushika baadaye, kwa sababu wakati wanaendelea kusoma shule za msingi, shule ya msingi Mayazari, mpaka ilifikia kipindi ambacho shule ya msingi Mayazari walikuja wakamaliza kama ilivyo kawaida bila kuwa na tatizo la aina yeyote. Sasa kuna wakati ambapo walipokuwa wamefika darasa la sita, katika likizo moja wakiwa bado hawajamaliza, moja kwa moja alijitokeza, kwa sababu kaka yao ambaye alikuwa anakaa nao, ambaye huyo kaka yao alikuwa anaitwa Mauridi, aliyekuwa anakaa na kuweza kuwachunga, kuweza kuwapikia chakula na kufanya kila kitu. Mwisho wa siku huyu kijana kwa miezi hiyo alisema kwamba hatokuwepo, na hatimaye baada ya kumwambia mzee Mkaraba ikabidi ye mwenyewe asafiri moja kwa moja mpaka kuelekea huko ambapo wanapoenda kutulia, ambapo kila likizo ni muhimu waende katika ule mji wa Jordan, ambapo ndio huko wakawa wanaenda kuishi katika kiwanja cha mzee Bagirie ambacho alikuwa na nyumba sehemu fulani hivi ambapo kulikuwa na shamba ambapo walikuwa wanapaita Muungano. Huko ndipo ambapo alipoenda kuishi nao hao watoto. Sasa kwa mwezi huo, maanake kulikuwa hakuna mtu wa aina yeyote wa kuweza kuwasaidia, na huo ulikuwa ni mwezi wa sita ambapo tayari walikuja moja kwa moja mji wa Jordan, wakaja Bi Susan pamoja na mzee Mkaraba. Cha kuja kushangaza, baada ya kufika waliendelea kuishi kama ilivyo kawaida, lakini cha kuja kushangaza, Bi Susan huyu alianza kuwa anapandisha mashetani mara kwa mara, akaanza kuwa anaugua mara kwa mara, wakawa hawajui tatizo ni nini. Lakini mwisho wa siku, baada ya kuona kwamba anaugua ugua, mzee Mkaraba akawa anajaribu kumtibia tibia hapa na pale, anamletea dawa za aina mbalimbali za kutoka hospitali ili aweze kutumia. Hapo ndipo ambapo maisha yaliendelea kama ilivyo kawaida. Lakini baada ya kuendelea na maisha kama jinsi ilivyo kawaida, kuna siku moja ambapo mzee Mkaraba aliamua kutoka nje. Hatimaye na Jacobo naye akatoka nje. Sasa umo ndani akabaki Bwana Jackson pamoja na Bi Susan. Lakini kilichokuja kumkuta moja kwa moja, mzee Mkaraba akaanza kuhoji huku akisema, baada ya kuingia ndani kukuta Jackson amebaki na mama yake mdogo ambaye ni Bi Susan. Wewe mbona mimi najua kabisa kwamba Yakobo pamoja na Jackson huwa hawaachani. Sasa Mama James, naomba uniambie ukweli, kwa nini leo hii Jackson amebaki kwako humu ndani alafu Yakobo akawa ametoka nje? Hapa kuna nini hapa? Kwa sababu najua Jessica yeye huwa anapenda sana kwenda kwa majirani kwenda kucheza. Yeye siwezi nikamsemea, lakini Yakobo pamoja na Jackson huwa hawaachani. Sasa inakuwaje leo hii ninaona Jackson ameachana kabisa na Yakobo, yeye amebaki humu ndani? Jamani, Baba James, kwani wewe umeanza kuhisi vitu gani? Kwani si wanaachana tu kama kawaida? Kwani mimi nikiondoka hapa nikaenda huko kwa majirani kwenda kuzungumza hapa na pale, nikakuacha wewe ndani, haya, kwani kuna tatizo gani? Au wewe endapo nikikuacha ukiwa na binti yako Jessica humu ndani, kuna tatizo gani? Mimi nikaenda zangu nje, nimebaki na mtoto wangu wa kiume humu ndani. Sasa kwani kuna tatizo gani? Sikiliza Mama James, usinifanye mimi kuwa kwamba ni mtoto mdogo, sawa? Kuna vitu ambavyo wewe umeanza kuvifanya. Umeanza kutafuta tafuta mapenzi juu ya huyu kijana, unataka na yeye akufanyie mapenzi. Haya Jackson, naomba uniambie, siku zote hizo mlikuwa hamwachani wewe pamoja na Yakobo. Leo hii iweje wewe Yakobo ameamua kukuacha, inakuwaje? Baba, kwani Yakobo kuniacha ndo kigezo cha kusemaje? Wewe nimeanza kukuona umeanza kutafuta penzi la mama yako mdogo. Maskini Jackson, baada ya kusikia maneno makali hayo kutoka kwa baba yake kwamba anatafuta penzi kutoka kwa mama yake mdogo, alikaa chini na kuanza kuumia, na hatimaye akaanza kuzungumza peke yake akiwa anawaza huku akisema, Jamani, kwa kweli dunia hii ni ngumu sana. Nimetokea kwa nani? Kwa Helina, wakanisingizia huko shuleni. Nimepigwa sana viboko juu ya masuala kama hayo ya kimapenzi. Baadaye mwalimu Asia wa Mng'anzi wakiwa pamoja na walimu wengine wakatuita tukiwa pamoja na kina Muridhi, tukaja moja kwa moja kwamba eti sisi ndo madume ya mbegu tutakuwa tumewapatia ujauzito wale wanafunzi ambao tayari walifukuzwa shule. Leo hii tena naambiwa kwamba nammendea mama mdogo, nataka kufanya naye tendo la ndoa. Hivi ina maana mimi Jackson haya yote yanayonikuta kwa nini? Mimi nashangaa sana, kwa nini yananikuta mimi kama mimi? Kuna matatizo mengi sana ambayo mimi nayapitia. E Mungu, naomba unionyeshe njia ili haya mambo niweze kutoka, niyatoke kabisa, uniepushe nayo. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, alikaa nalo moyoni, kwa sababu tayari ni jambo ambalo limemuumiza, na hatimaye akawaza labda siku moja aje amuombe simu mzee Mkaraba awasiliane pamoja na mama yake Binyesoni binti mwenye nahari zake, amwambie hayo matatizo ambayo yanakuja yanawakumba na yanamkumba yeye ya kuhusiana na masuala ya kimapenzi, lakini akili ikawa inagoma endapo kama atamwambia mama yake Binyesoni binti mwenye nahari zake, kama atazipata hizo taarifa kwamba mzee Mkaraba amemsingizia kwamba Yeye alikuwa akitafuta penzi la mama yake mdogo. Je, atajisikiaje au atajihisije? Kwa vile hakuwa na uwezo wa kuhitaji kuwasambaratisha hawa watu, ikabidi awaache kama namna jinsi walivyo, na hatimaye akaamua kulifumbia moyoni, akaachana nalo. Kumbe wakati ambapo alivyokuwa akiendelea kuishi nao hapo katika mtaa wa Muungano Jordan, huyu Bi Susan kumbe alikuwa ameenda na tudawa, watu walikuwa hawamuoni na wala hakuna mtu ambaye alimfikiria kwa lolote lile. Tayari hapo hapo ndipo alipokuwa akiwaambia waende kuoga, maanake anawekamo tu dawa na ananuia kwamba wakisoma wasipate, yani maanake wasifaulu, na wakifaulu wasipate kazi, na hata wakipata kazi wafukuzwe, na ihakikishe hiyo dawa kwamba wote hawamalizi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alichokuwa naendelea kukinuia pasina wenyewe kufahamu. Lakini baadaye Jackson baada ya kulala akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwa hayo majanga ambayo anakutana nayo, aliota ndoto ambayo ilimpa mwanga kwamba huwa kuna dawa ambazo huwa wanawekewa kwenye maji ili wapewe maji waweze kuoga, na hatimaye ndivyo ambavyo ilikuwa inaendelea kwa namna hiyo. Sasa moja kwa moja baada ya kugundua, yeye alimwambia mdogo wake kama ilivyo kawaida, kwa sababu ni mtu na mdogo wake ambao wanapendana sana na walikuwa wako tayari kufanya vitu vyao, lakini hata Jessica wasimuhusishe kwa sababu yeye kwa vile alikuwa ni binti mdogo sana, hawakuwa na haja ya kumshirikisha kwa kila kitu ambacho kinachoendelea kuwatokea. Basi baada ya kuendelea hivyo, akamwambia mdogo wake, na hatimaye mdogo wake akamwambia kwamba waendelee kumuomba Mungu na hatimaye hayo mambo yatakuja yataisha. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, mambo yakawa mazuri, wakawa wanaendelea kuishi kama ilivyo kawaida. Tukirudi Jumbigwa, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, huku Bwana Sadam alichukua kiwanja kimoja na hatimaye akakiuza na hatimaye kwenda kumtoa mdogo wake. Ingawa alikuwa tayari ameshamuuzia mashamba yake na baadhi ya viwanja, lakini aliamua kufanya hivyo ili mdogo wake aweze kutoka, asiendelee kuwepo katika kifungo cha hivyo. Na hatimaye baada ya kutoka ndipo ambapo alimtafutia kazi ya ulinzi na hatimaye ikapatikana, ili awe anaenda kulinda maduka ya watu inapokuwa imefika usiku, aende kuwa mlinzi katika duka moja la tajiri mmoja wa hapo hapo maeneo ya Jumbigwa. Hapo ndipo ambapo alikaa na kuendelea na kazi hiyo. Wakati anaendelea na kazi hiyo, moja kwa moja kuna binti ambaye alijitokeza. Hatimaye wakazoeana na wakaanza kutaniana kama ilivyo kawaida. Hatimaye akaanza kumchumbia na hatimaye binti baada ya kukubali tayari wakaanza kufanya mipangilio ya kuweza kuoana. Na huyo binti ambaye aliolewa alikuwa anaitwa Fausta Madanda. Fausta Madanda huyo tofautisha na yule ambaye alikuwa akiitwa Shigerwa Maganga. Shigerwa Maganga na Fausta Madanda. Huyu ni Madanda, yule ni Maganga. Kwa hiyo hapo kidogo kukawa kuna utofauti, lakini wakaanza kumtania, kwa nini watu wanataka kufanana majina hapa na pale, lakini mwisho wa siku walikaa wakanyamaza kimya, hatimaye wakaoana. Baada ya kuoana, mwisho wa siku, baada ya Fausta kuanza kufanya kazi ya hapa na pale, baada ya kuona kwamba kuna vifedha ambavyo vimeanza kuingia, moja kwa moja Rashidi Aliachana kabisa na kazi ya ulinzi, moja kwa moja kaja kuelemea kwenye kazi ambayo amempatia mke wake ka biashara ka kuuza genge. Hatimaye genge la vitu mbalimbali, karanga za kusagwa, nyanya pale, dagaa, samaki kidogo humo, chumvi chumvi, sabuni, kigenge fulani hivi. Sasa na yeye badala aendelee kufanya kazi, kwa vile mwanamke aliyemuoa ana nyota ya biashara, lakini kwa vile aliona kwamba tayari mwanamke ameanza kuingiza na hatimaye fedha zinapatikana, na yeye akaamua kuachana kabisa na hiyo kazi moja kwa moja, akaenda akakaa pamoja na mke wake, wakaanza kuuza kama ilivyo kawaida. Sasa wakaaja kuanza kupata taarifa kwamba kuna maisha mazuri ambayo yapo kule Kamagole, kwa hiyo inatakiwa wahame waelekee Kamagole, kwamba maisha ni mazuri kuliko ya Jumbigwa. Watu wakaanza kuleta za kuleta hapo, wakaleta mambo mengi, na hatimaye kweli akayasikia Rashidi. Maskini Rashidi huyu, baada ya kuwa na akili za kujijenga, akaamua kuuza nyumba aliyokuwa akiishi, fedha akachukua, hatimaye wakaenda wakatafuta gari, wakapandisha vitu vyao moja kwa moja wakaelekea Kamagole. Baada ya kwenda Kamagole, alifika kule Kamagole moja kwa moja na kupangisha nyumba, kwa sababu nyumba ya kwake huku ya Jumbigwa ameacha ameuza, ameenda Kamagole kwenda kupanga. Sasa tukirudi maeneo ya Jordan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, ni kwamba ule mwezi wa sita uliisha na hatimaye wakarejea mashuleni kwao ambapo walipokuwa wanasoma Mayazari Primary School ambayo inapatikana wilaya ya Kiwasi mkoa wa Mountain. Moja kwa moja wakawa wameelekea huko tena kwenda kusoma, na hatimaye Bi Susan akawa amerudi na mume wake Mzee Mkaraba huku Jumbigwa. Baada ya kurudi, basi walivyoenda kule masomo yakaendelea kama ilivyo kawaida. Baada ya masomo kuendelea, wakati inafika tena mwezi wa 12 wakiwa darasa la sita, mwezi wa 12 ambapo Binyesoni binti mwenye nahari zake ndiye aliambiwa moja kwa moja aende mpaka kule Jordan ili aende kwenda kuwatunza tayari na yeye kule kule katika lile shamba ambalo lipo huko na nyumba ambapo zipo maeneo ya Muungano. Akaenda moja kwa moja na kweli akafika, na hatimaye maisha yakaendelea. Lakini huku nyuma, wakati ambapo kina James pamoja na Jacobo walipokuwa wakirudi nyumbani kabisa Jumbigwa katika kusoma kwao, wakiwa darasa la tano mwezi wa 12 ambapo walikuwa wamerudi nyumbani, waliondoka Mzee Rusasu ambaye ndiye babu yao sasa, ambaye anamzaa Mzee Mkaraba kama namna jinsi ambavyo tunamkumbuka, na ambaye alikula maharage ambayo yanapatikana katika maboga ambayo walikuwa wamepika, na hatimaye baada ya kuyala akawa kama hawezi kuongea vizuri. Kwa hiyo huo ugonjwa uliendelea kumtesa, na hatimaye kipindi hicho wanaondoka sasa kurudi shuleni kule Mountain, moja kwa moja aliwaambia, wajukuu zangu, kwa kweli hamtaweza kurudi mkanikuta. Hilo ndilo jambo alilowaambia, na wao moja kwa moja waliliafiki, kwa sababu wamemwacha akiwa ameugua, lakini wakajaribu kumpatia faraja ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku wakawa wameondoka. Sasa huo mwezi wa 12 ambapo wapo darasa la sita wanajiandaa kwenda la saba tayari, ambapo alikuwepo huko Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ndo ameenda kuwalea.
Siku moja wakiwa wanaendelea kuishi, waliachiwa simu ya Binyesoni binti mwenye na hali zake, yeye akawa ameenda mnadani sehemu fulani hivi ambapo kuna mnada huko huko maeneo ya Muungano. Tayari akawa ameenda pamoja na majirani pale, wameenda huko, maana wao ndo walioenda kumuonyesha huo mnada na wakawa wameenda kununua baadhi ya vitu. Moja kwa moja ile simu walisikia inapigwa, na baada ya kupigwa ile simu kuja kuipokea, moja kwa moja walimsikia mzee Mkaraba akiwa anawaambia kwamba babu yenu mzee Rusasu hatuko naye tena duniani, kwa hiyo ameaga dunia. Kiukweli walipatwa na kitete na walihangaika sana, kwa nini haya mambo yametokea? Kila mmoja alikaa chini na kutafakari, lakini hakuna namna, ndo hivyo imeshatokea. Mzee Rusasu ikawa ndiyo mwisho wake wa maisha ya kuweza kuishi katika dunia. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 63 ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumeishia mahali ambapo tumemuona mzee Mkaraba amerudi kutoka Jordan, anarudi Jumbigwa, na hatimaye tukamuona Sadam baada ya kufika pale kupata hizo taarifa akauza kiwanja chake kimoja na hatimaye kwenda kumtoa mdogo wake kwa kumlipia dhamana. Na mdogo wake baada ya kuja Bwana Rashidi akapata kazi ya kufanya ya ulinzi, na hatimaye hapo hapo ndipo akakutana na binti ambaye anaitwa Fausta Madanda, wakaanzisha mahusiano, na hatimaye akaambiwa kwamba na marafiki zake kwamba Kamagole ndo kuna maisha mazuri, na hatimaye akaamua kuuza nyumba yake moja kwa moja akaelekea Kamagole kwenda kuishi, akafikia kwenye nyumba za kupanga. Na huku katika mwezi mwingine wa likizo, mwezi wa 12, tukaja tukaona Binyesoni binti mwenye na hali zake ndiye ambaye ameenda kuwalea watoto wake ambao wapo maeneo ya Muungano Jordan, na hatimaye akiwa mnadani hawa watoto Yakobo pamoja na Jackson ambao ni wakubwa wakapata simu kutoka kwa baba yao, ambapo Binyesoni binti mwenye na hali zake alikuwa ameiacha hiyo simu. Wakaja kupata taarifa kwamba babu yao amefariki. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama umependezwa na makala ambazo zinapatikana humu katika hiki kituo na simulizi mbalimbali ambazo zinapatikana humu katika hiki kituo, unaweza kusubscribe, kimeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe mmoja wa wanafamilia wa kituo hiki na kuweza kusikiliza makala mbalimbali pamoja na simulizi mbalimbali ambazo zinatokea humu. Hadi hapo tena tutakapokutana katika sehemu ya 64, ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.